Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kwelikweli hapa kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kuingilia kati issue ya TID pamoja na Abby Chams. Abby Chams, TID kusema kwamba Abigail Chams anajisifu hajui kupika wakati ni mtoto wa Kitanzania amezaliwa Tanzania. Hiyo inakuwa haina maana. Chams akasema mimi nimeona mbabu mwenye kipara ananizungumzia eti sijui kupika. Nadhani kwamba labda kupika ugali ndo kitu ambacho kila mwanamke wa Kitanzania anataka akifanye. Wapo watu wanafanya vitu vingine vingi vya msingi bila hata kujua kupika ugali. TID akaja akasema kwamba nimeona interview yake, huyo mtoto ananiita mimi mbabu.
Na kama nilizungumzia tu kusema yeye hapiki ugali, it was good for her. I was trying to promote her. I was trying to speak about her. There was nothing negative. Kama mtu hujui kupika ugali sio kosa, lakini akasema, she end up saying like, TID simjui lakini ni mkubwa kushinda babangu.
Sema wewe ni mzee.
That's not, ni mzee. That's not true.
Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, Mange Kimambi akaja akasema kwamba there is nothing to see here. Kila mmoja wao kapata alichokuwa anakitaka, free time. Mwanangu kashaanza kujifunza game la mziki Tanzania, hutakiwi kukaa kinyonge. Wakijileta unamalizana nao, then unapata ya time kwenye kiblogi. Anasema she is learning so fast. Alafu ananipunguzia kazi, hata mimi mama yake sina haja ya kuchambana tena na watu kwa ajili yake, anawachamba mwenyewe. By the way, TID is my boy. So hapa ni pagumu. Niliwapaga ile story ya kwamba baada ya babangu kufariki, step mama aligoma kunilipia school fees za chuo. Ikanibidi niibe ndinga aliyoliacha mdingi ili nikauze spare zote nijilipie shule. Yale Malexus makubwa yale, hata kuliendesha ilikuwa ni ngumu, siwezi. Nikavunja na side mirror wakati naliiba. Sasa ni hivi, gari nilienda kuificha nyumbani kwa kina TID Kinondoni wakati natafuta sehemu nyingine ya kuiweka permanently. TID akajiingiza kwenye kesi isiyomhusu, maana polisi wangelikuta lile gari pale kwao, yeye angepata kesi. Maana step mama aliripoti faster polisi. Polisi walilitafuta gari da nzima, kumbe liko kwa TID. So huyu mnyama hachambiki kwa dada wa taifa. TID, basi mwache mtoto wetu bwana, tumlee vizuri basi mtoto wetu aende mbali, ila tusimrudishe nyuma. Sisi ndo wazazi wake, tumuongoze, sio kumuumiza. Alafu kuhusu yeye kuwa mtoto wa kishua na kuimba Bongo Flava, hata Davido pia akatoka kwenye utajiri, kwenye familia ya kitajiri, lakini anapambana na muziki. Mimi personally napenda kuona watoto wa kishua wanapambana na maisha yao, wanapambania maisha yao, bweteka kisa kwao zipo sio kweli. Anasema Abigail Chams, mbona kama nimekufunza too fast. TID vipi kolabo moja kali na mtoto wetu Abigail Chams, sitakuwa poa zaidi? So manake hapa amemwombea na kolabo. Baada ya kuwa amesema hivyo, huyu akaja akasema pia kwamba nampenda kwamba anapendaga unapotambua mchango wa kila mmoja. TID hachambiki, kwanza mtu wa utani sana, ukimchukulia serious utapotea. TID mimi anampenda tu vituko vyake mbele ya mic. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba eti kasichana kadogo ila kaongo. Anasema kwamba jamani nacheka, mara Abigail Chams kanifurahisha, huyu naye ananifurahisha tena. Hii akaja akasema pia kwamba wacha kutafuta comment na wewe pia leo comment. Hii akaja akasema kwamba huyo TID ni kama baba wa Abigail Chams kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba ni kweli ni babake sana tu. Yeye akaja akasema kwamba wewe una miaka mingapi ushindwe kumzaa Abby Chams? Kwa sababu kwamba na nasikia mbabu nikikumbuka ile nyimbo ya kwamba ile nyimbo na movie ya Zeze kama ina make sense hivi, maana ni kitambo sana. Yeye akaja akasema kwamba Maisani alikuwa anaupenda sana, nimekumbuka kazaliwa mwaka 2000. Anasema kweli ni kitambo, tumezeeka jamani. Kwa sababu kwamba kweli bwana, hata Abigail Chams alikuwa hajazaliwa. Kumbuka TID ka act movie na Mona Lisa mwaka 2000. Abby Chams huyu ni wa mwaka 2004 sijui. Na huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba sema hakijanuka kivila, na maana gani huyo?
Yakaja akasema pia kwamba mubabu mwenye kipara uwi, nimecheka kweli kweli, kipara cha jua kali Lamata. Acha kunyoa watu vipara, chukua walionyoa kabisa vipara. Huyu akaja akasema pia kwamba it's mbabu mwenye kipara for me. Huyu akaja akasema pia kwamba Abigail Chams bwana, unaweza sema anakusifia kumbe anakutukana. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa huyu mtoto anajua kabisa mama mgonjwa, alafu anajiingiza kwenye ugomvi. Anasema ila hapo mbabu mwenye kipara kama maneno anauma, alafu anavochamba kisomi. Anasema kwamba unatamani mpaka umpige. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi nakupenda, unakumbuka wema. Sema kwamba sana tu, yani kama mtu alishawahi kukutendea wema mahali popote, anasema kwamba you respect. Naona bwana. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mimi kama rafiki yake Abigail Chams pia mjukuu wake TID sina cha kusema pia. Kwa sababu kwamba yoyote mwenye haja ya kitu kutoka kwa Allah na kutoka kwa binadamu afanye kwamba afanye uzu vizuri kisha aswali. Okay. Yakaja akasema pia kwamba bora dada Mange unakumbuka wema. Yakaja akasema kanifurahisha hapo tu aisee. Yakaja akasema kwamba promote what exactly. Yakaja akasema pia kwamba wangapi tulisubiri mama yake Abigail Chams aweze kutia neno kwenye huu ugomvi. Kwa sababu kwamba kabisa it's good, anasemaje huyo? Sasa kwamba kabisa mimi ni mpikaji mzuri sana na napenda kupika, lakini mtoto wangu hajui kupika. Sasa kwamba lakini namprepare kuwa a good wife na sio mpishi. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Sasa kwamba good luck, lakini pia usisahau kumprepare a husband for her too. Huyu akaja akasema TID hajui, TID hakui jamani.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running